Katibu Mkuu, tuna barabara nyingine inaanzia Mlowo kwenda Kamsamba, inatuunganisha na bonde la Ziwa Rukwa mpaka mkoa wa Rukwa. Barabara hii ni muhimu kiuchumi kwa sababu inapita kwenye bonde la mto la bonde la Rukwa ambalo ndilo linalotoa mpunga bora na mchele bora nchini. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Barabara hii ni muhimu sana. Barabara hii ni muhimu kwa sababu ndio inayorahisisha utoaji wa chakula kwenye lile bonde. Na mbunge wa jimbo lile ananiangalia, nasema sijui nitahitaji au sihitaji, lakini ukweli ni kwamba Condester na wenzie wamepambana sana. Na kule nako Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kujenga kwa vipande viwili, kuanzia upande wa Kamsamba na kuanzia upande wa Mlowo, ili ujenzi uende kwa kasi. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Tunataka miaka miwili, moja na nusu mbele tuanze kuteleza kwa lami kwenda kuchukua mpunga. CCM oye! CCM oye! Lakini pale Mlowo kuna barabara ya mkato inayoenda Ileje, na naibu waziri anajiwekea wekea mambo yake sawa huko. Nayo kibali kimetolewa na tayari ujenzi wa daraja kubwa pale katikati kwa ajili ya kuunganisha inajengwa, ili angalau hiyo barabara na yenyewe ifungue fursa kwa wananchi wa katikati ambao wanafanya shughuli kubwa ya kilimo. Lakini kwa barabara zetu za ndani kazi kubwa inafanyika. Hapa tuna mradi wa TACTIC ambao na wenyewe utatusaidia kuongeza kilomita za barabara za lami ndani ya mji wa Tunduma, ili mji wa Tunduma ufanane na hadhi ya mji mkubwa na mji ambao upo kwenye lango kuu la SADC lililopo ndani ya mkoa wa Songwe. Kwenye sekta ya maji, ndugu katibu mkuu, kazi kubwa inafanyika. Miaka mitatu iliyopita upatikanaji wa maji kwenye mkoa wa Songwe ulikuwa chini sana. Sasa hivi kazi kubwa imefanyika. Lakini najua watu wa Tunduma wananiangalia hapa, nitasema mambo mazuri au bado bado? Ndugu katibu mkuu, nikuombe sana tupelekee salamu za shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi aliyouchukua, uamuzi wa kutoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa maji, wa mradi wa maji utaolisha maji wananchi wa Tunduma, wananchi wa Vwawa na wananchi wa Mlowo. Maeneo haya bado yamekuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini uamuzi huo unaenda kutatua tatizo kwa 100% pale mradi huo utapokamilika. Tunashukuru sana kwa uamuzi, lakini tukuombe wewe binafsi, najua wewe ndio mwenye ilani, ukirudi huko tusaidie kusukuma kwa waziri wa maji. Tayari kibali cha kutangaza mradi kimekamilika, kimetolewa na Mheshimiwa Rais akishatoa, tunategemea kuona kwa muda mfupi ujao mkandarasi anakuja site. Wewe tunajua kwa uhodari na uimara wako, ukienda kumvuta shati kidogo waziri, sina mashaka hilo litatokea. Ndugu katibu mkuu, huu mradi tunatamani muda mfupi ujao tuliwekee jiwe la msingi na tusonge mbele kwenye hatua za msingi za utekelezaji. Lakini kwenye umeme kazi kubwa imefanyika. Mkoa wa Songwe vijiji vyote vimeshaingiziwa umeme. Kilichobakia ni vitongoji, ndiyo kazi inaendelea. Na tukuhakikishie tumepewa dhamana ya kusimamia, tutasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinaingiziwa umeme kwa sababu fedha zipo na kazi ya wakandarasi inaendelea sasa. Wenye kilimo, mimi sisemi, wewe ni shahidi, njia uliyoitumia kuja umeona namna mazao yalivyostawi na kazi kubwa inavyofanywa na wananchi wetu. Wananchi wa mkoa wa Songwe ni wachapakazi, wanajituma sana, hawana lele mama.